The playlist.
You already know we got Shishi in the house kwenye show la Kibabe The Playlist, and it's gonna be lit. Shishi amekuja kuintroduce ngoma mpya na mastori kibao. Yeah, mambo ni mengi eh?
Hey. Yaani mambo ni mengi, muda mchache.
Hatari sana.
Hatujui tunafanyaje.
Lakini utatosha.
Tutajitahidi.
Hatutoi kiki.
No give a kick, you know.
Kwa nani?
I don't know anybody. If we need me kick me, I don't give a kick.
Oh, yeah. Oh, so
Because me, I'm kick always. Tangu mpaka leo.
tunaongea Kiingereza leo.
No problem, no problem, yeah.
Oh yeah. How have you been? It's good to see you, by the way.
Of course, and me too. A long time I don't see you, my brother.
I'm here.
So I saw you. You are looking so beautiful.
Oh yeah.
Yeah.
Am I looking so beautiful? I'm looking good.
Umependeza.
I'm looking great.
Ah, you are looking good.
Yeah.
Why? Good and beautiful. What's the difference?
There's a English in between, Kiingereza katikati, eh?
Ah, okay. Kwa hiyo umependeza.
Yeah.
Ah, you are looking good.
Beautiful kwa mwanamke, I think.
Ah, okay. I'm sorry, my brother.
Yeah.
You are so looking good.
Yeah, I'm so looking good.
Of course. Yeah.
So, oh yeah. Ah, yai lako sasa hivi kama limeiva hivi, na by the way watu wanakuenjoy sana kwa yai, Shishi, eh?
Mdogo mdogo. Wala usijali, ipo siku nitawanyoosha.
Eh.
Na nikijua, jamani, watafute pa kukaa, kwa maana nitakuwa naongea Kiingereza kuna tafuna Big G. Ushakuwa na mtu anaongea Kiingereza kuna tafuna Big G. Ta analiza vile vidude ndio mie. Soon as possible.
Oh yeah?
Nitawaambia ni wapi.
Oh yeah. Ah, unachukuliaje pale watu wanapokuwa kama wanakujoke kwamba Shishi yai lake kama halijanyoka hivi?
Kwa sababu mimi sijazaliwa Ulaya, nimezaliwa Tanzania. Igunga huko. Walimu wenyewe wa Kiingereza ni wachache. So if you say me about ile yai langu halijanyoka, wewe mwenyewe pia yai lako wakati unazaliwa ulizaliwa na Kiingereza? Hii ni nchi yetu, tunaongea Kiswahili. Tena kuna watu bado hata Kiswahili hawakijui, wanaongea lugha za kwao. Sijui umeelewa?
Zile za ndani, za nyumbani.
Zile za ndani ya Kiswahili hawakijui. So me, I don't mind it, I don't care. Kama wewe utasema mimi Kiingereza sijui, kwa sababu it's not my language by the way.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Na naomba unipe msaada wako, ujaribu kututafsiria hii hapa. Alikuwa anaongea Vanessa Mdee.
What I love most about Tanzania is our culture. What I love most about Tanzania is our culture. Mostly our music. We have something called Bongo Flava, and it is basically Swahili pop. It's derived from various genres from around the continent and the world.
Sema Vanessa naye ana yai jamani.
Unaweza ukatutafsiria kidogo?
Sema mimi nakwambia Vanessa tutakuja kuongea lugha nzuri tu ile ya Kiingereza hiyo. Sasa you know hiyo. Hapo nimemuelewa kidogo, lakini let me do. Yani amesema hivi, mziki kwanza wa Bongo Flava unazidi kukua kila siku. Na kwamba alivyokuwa kwa mfano South Africa, aliweza kukutana labda na watu tofauti tofauti, lakini mziki wetu pia kule unafika na unaeleweka.
Oh yeah.
You know, so sound good, eh?
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Niko vizuri? Yeah, so bwana, hebu tuone tena amesemaje hapa.
Kizazi sana. Aya, hem tuende kwa Rihanna ambaye ni moja kati ya mtu ambaye unamkubali sana.
Mama yangu jamani.
And sometimes inspiration is right there, but it's a matter of just putting two odd worlds together of the sport world.
Right.
From surf to motocross, you can't even see how those things even work together. It's not even on the same playing field.
Right.
One is on water, one is on some crazy dirt biking situation. And I thought it would be cool to just, you're just looking for inspiration.
Oh yeah?
Hapo nimemuelewa sana. Anasema hivi, huyo sasa Rihanna.
Yeah.
Anasema hivi, yeah, kuna wakati anaweza watu wanaweza kuwa inspire, si ndio?
Mwanao huyo.
Yani kuwafanya watu ma role model, si mnaita? Yani yeye anaweza ni role model wa watu wengi.
Yeah.
Kwa hivyo wengi wanavyokuwa wanamtizama, kuna vitu vingi wanavichukua kutoka kwake. And anapenda watu wawe pamoja, together. Ndio maana yake. Very simple.
Yeah, together.
So, yani nimemuelewa.
Rahisi kiivo.
Kama kuna lolote we, nakwambia hivi, ninawapa soon as possible, watanijua mimi nani.
Alafu watu wanasema Shishi yai halijakaa sawa.
Tambwe!
That's my name, your boys and girls, ladies and gentlemen, back again, Shilole Shishi kwenye show la Kibabe The Playlist. Tulikuwa tumeacha ile sauti ya Barack Obama. Sasa acha tuisikilize tena ili aweze kutuambia hapa Obama alikuwa na maana gani, ya?
You can see is inspiring new hope in this great country. It is a singular honor for me to be here with all of you. We gather to celebrate the birth and life of one of history's true giants.
True Giants.
Anasema hivi, kwanza anafurahia nasema tukisema chemistry nini? Ilikuwa ni birthday yake by the way. Yeah. So Akawa anafurahi, sijui alienda Kenya kwao, watu walivyompokea. Yaani Obama kama kanivuruga hivi. Obama kama kanivuruga sana.
Nasema true giant.
A true giant, yani nadhani kwamba alisherehekea birthday yake. Hii ni kweli au turudie tena?
Turudie tena. Turudie tena.
You can see is inspiring new hope in this great country. It is a singular honor for me to be here with all of you. We gather to celebrate the birth and life of one of history's true giants.
Kwa kweli mimi Obama kanishinda. Yani to be honest nimeshindwa. Ana mayai sana.
Yai lake limekolea sana.
Boss ni vyote. Sasa mbona kama me and wife both au birthday.
Birthday.
Kuna vitu nimeving'amu.
The birth of, amesema birth of.
Birth of, birthday of.
Ewa.
Hivi tungekuwa tunaongea.
Kuzaliwa kwa.
Umeona kwa mke wake.
Ah.
Nadhani.
Okay.
Sometime jamani vizungu hivi.
Mke wake ni nani yule?
Si Marshall, Meshi nani anaitwa mke wake anaitwa nani hivi? Michelle Obama.
Michele.
Michelle Obama.
Pale kwako pale kwenye madikodiko kuna michele mingi sana.
Vibaya mno. Sasa mwenyewe nishangaa, kwani namuita mchele? Sababu sisi kwetu tunaita mchele, lakini huku michele ikiwa mingi na kwa wingi wa mchele ni michele.
Sio Michelle.
Kwa hiyo mchele utaita hii Michelle?
Sio Michelle Obama.
Mwanamke jina la Michelle. Okay. Ni kweli anaitwa Michelle, lakini mimi naona kama michele wanavyoandikaga, lakini wanaandika Michelle Obama.
Okay. Ndio inavyo, kwa hiyo unaitamka kama inavyoandikwa.
Ndio inavyoandikwa, naitamka kama ilivyo.
Michelle Obama.
Michelle Obama.
Hatari. Kwa hiyo Obama atakuwa na michele mingi sana.
By the way, si ni mkewe yule?
Kizazi sana. Anyways, unapokuwa unasafiri vile, kuna time niliona uliwahi kwendaga Paris, nchi nyingi sana umekuwa unasafiri, ulienda Joburg, ikazaliwa ngoma ya Say My Name.
Yeah.
By then mara nyingi sana unakuwa unasafiri, na katika hizo nchi huko Kiingereza ndo inakuwa lugha sana inayotumika. Kule kunakuwa kuna mtu unakuwepo naye labda nakusaidia au inakuwaje? Lugha inakuwaje kule?
Nothing. Natamani mngekuwa mnaniona wakati niko kwenye hard time ambazo nakutana nazo huko nikiwa nchi za watu.
Ni shida.
Kuna sehemu kabisa Kiingereza hakipo. Hakipo kabisa. Wanaongea lugha zao tu. Sasa mtu sawa unaweza kuwa unajua Kiingereza, lakini katika ule mji haongei hiyo lugha na hawataki hata dereva taxi ukimchukua aongee Kiingereza. Sasa inakuwa ni shida.
Inakuwa shida hapo.
So wasiseme tu Kiingereza kwa sababu tuko Tanzania, lakini hata wenzetu pia wana ubaguzi wa lugha zao.
Oh yeah.
Hawataki kuongea Kiingereza. Kama kwa mfano kama Uturuki hawaongei Kiingereza kabisa, ni shida. Yaani ni wachache, kama vile Tanzania ukija mtu wachache wanaongea Kiingereza, wengine wote wanaongea lugha yao. Kwa hiyo Waturuki wanaongea lugha yao.
Yeah. Yeah.
So kuna siku niliachwa na ndege pale Uturuki. Nimejitahidi kuongea, lakini kila nikimkamata mtu hajui Kiingereza. Kwa hiyo nikajikuta kumbe Kiingereza is not, sio mimi tu. Kuna watu wengine pia hawakijui. Lakini kwa sababu sisi Watanzania tunapenda sana kuongea na kujudge vitu, basi tunaweza kujifanya kwamba eti Kiingereza ndo big. Mimi sione kama ni big deal Kiingereza kwa kweli.
Yeah.
Sababu kama Marekani mwenyewe, I mean kama watu wenyewe wanaishi Ulaya na hawataki kujua Kiingereza, Mchina mwenyewe hataki kujua Kiingereza. Sasa wewe Mtanzania unataka kujua Kiingereza ikusaidie nini? Kwa sababu gani? Unajua wakati mwingine unataka kujua Kiingereza una sababu, unaishi shamba huko Ulyankulu, ukataka kujua Kiingereza cha nini?
Ulyankulu mbali sana huko.
Ukatafute nini? Sio? Yaani Kiingereza cha nini?
Lakini kwa msanii kama vile wewe, kwa msanii kama vile wewe unapata mashavu mengi, unaalikwa sehemu mbalimbali, unaenda nchi mbalimbali, unapata deals nyingi, mikataba inakuja kwa Kiingereza, isiyo tu labda mikataba labda ya show, sometimes inawezekana labda pia kuna mikataba ya shows inatakiwa nchi jirani au nchi zingine, na sometimes inakuja deals labda za kusign.
Mjini hapa saa labda kwa sababu Mimi nimejizungumza.
Kwa mfano tuliona mtu kama Vanessa Mdee amesign deal la Universal Music Group. Logo ilikuwa inatumika pale, sidhani kama Kiswahili kilihusika.
Kwa Vanessa mimi sijakataa. Vanessa alikuwa ameshajikita huko zamani. Hizi tunazungumzia familia. Sisi familia zetu tunatoka shule yenyewe darasa la 7 kufika ni shida. Can you imagine mzazi atakupeleka kwenye shule ya kwenda kusoma English medium? Kwa hiyo tusiongelee tu kwamba eti lazima mtu ajue Kiingereza. Kwanza Kiingereza, mimi nataka niseme leo, sio kila mmoja lazima ajue kuongea Kiingereza, kwa sababu Kiingereza sio lugha yetu jamani. Tunatakiwa kujifunza Kiingereza kwa mwenye umuhimu nacho.
Kilikuja na meli.
Kwa sisi wasanii labda ndo tunatakiwa kujifunza, na watu ambao wanataka kufanya vitu ambavyo vinatakikana labda huenda kwenye ofisi zao, kwamba labda tunatakiwa tuna wageni wetu wengi ni wazungu, Waspanyora, wa wapi huko, ndio tunaongea Kiingereza. Sasa mimi na LilOmmy kaka tunakutana kila siku Mwananyamala Kinondoni, Kiingereza cha nini?
Wakatupwa baba.
Cha nini?
Lakini sasa kama msanii, kama vile wewe hivyo.
Kama msanii ndo tumesema unatakiwa ujifunze. Of course kuna madarasa mengi ya kujifunza Kiingereza kama mimi.
Unajifunza sasa hivi?
Nitawaambia lini wapi mimi najifunza lugha yangu.
Okay.
And the soon, jamaa.
Soon, hatari sana. Kuna dili lolote lile labda katika maisha yako ya mziki lilishawahi kukupita tu kwa sababu ya Kiingereza?
Hapana, kiukweli sijawahi, hajawahi kunipita dili langu kwa ajili ya Kiingereza eti nikashindwa, hapana. Kwanza wenyewe wananipenda. So bora wampe hata mkalimani lakini wasinikose mimi. Kwa hiyo sijawahi kukosa dili kwa ajili ya Kiingereza.
Yeah.
Yeah.
Mara nyingi sana naona watu wanakujoke kwenye mitandao ya kijamii kwamba hapa Shishi alikosea kutamka hili neno, wanakata vile wanaviweka kwenye mitandao ya kijamii na wanakuwa kama wanaonesha wanakucheka, yes, wanaonesha kama labda hapa ulikosea.
Wananicheka.
Ukiachana kwenye mitandao ya kijamii, wapi wewe ulishawahi kukutana na fedheha kama hiyo, kushindwa kuweka yai sawa? Inawezekana katika mishemishe zako, katika safari au popote pale.
Yaani mimi nasema labda inaweza kunitesa nikiwa nje ya nchi ya Tanzania yangu. Lakini kwa hapa mimi nitaongea ninachoweza kukiweza. Kwa sababu gani? Mimi hakuna mtu ambaye ananilipia Omi hela ya kwenda kusoma Shishi shika hela kasoma English course.
Yeah.
Sawa, hakuna. Kwa mimi nitakachoweza kukingamua kwa muda huo ndio hicho hicho. Najitahidi kuongea.
Kingamua.
Kwa hivyo wasiniseme mimi hata siogopi kwanza hata kusemwa mwenzao.
Oh yeah.
Yaani wangejua. Yaani mtu mimi anayenitukana, anayenisema anajiumiza yeye na kumaliza bando lake na kumaliza kutype. Sasa mimi I don't care, sometimes hata sisomi.
Oh yeah.
Naangalia tu. Yaani iko hivyo yani. Wajue.
Kizazi sana. Nadhani message imeshafika, au sio? Mme wako Uchebe inaonekana pale dini imelala sana ya. Na hata kwa namna fulani hivi mnavyokuwepo naye na nini, ni kuna maneno fulani huwa anayaongea ya dini dini sana. Ikitokea akitaka kuongeza mke wa pili utakuwa tayari?
Seriously, I'm not ready for that. Bado sijui, lakini tunafuata dini, lakini mi bado nishamwambia sasa mi siwezi kufanya mambo. Yeye mwenyewe afikiri. Unajua kuna sababu za kuongeza mke. Unajua hata dini haijasema tu kwamba ni lazima, hapana. Vipo vipengele, wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa.
Lakini sunna ile.
Ni sunna. Mimi ni Muislamu. Kuna sehemu imesema ni lazima.
Sunna sasa, sunna
Kuna sehemu imesema ni lazima.
Ustadhi yule lakini si ndio? Si ni shekhe yule?
Kuna sehemu hapana. Yeye mwenyewe anajua, ndio maana hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo huwezi kusema tu nataka kuoa mke wa pili wakati pa kulala huna, unamweka wapi mwenzio? Ni dhambi sasa inakuwa.
Kwa hiyo Chebe hana pa kulala, si anapo?
Nimesema sasa unasema sunna. Mimi sijazungumzia kwamba yeye ana pa kulala. Nimesema hivi, ukizungumzia kwamba dini nasema lazima. Hakuna, lazima kuna vigezo, huo unajiweza ndio unaweza kufanya hayo mambo. Na sio kujiweza tu kipesa, huo unajiweza pia kwa mambo yote. Sababu lazima uanzishe wake wako wote wanne, unaweza? Kwa maisha yenyewe mnaoishi vijana sasa hivi na kumnalea chips mayai. Unaweza kuwaenda wanawake wanne wewe? Wanawake wenyewe kama kina Shishi hapa. Huwezi.
Hatari hiyo eh.
Wewe huwezi, yani mambo yalikuwa zamani.
Lakini si unampikia pale, pale naona kuna vyakula vingi pale.
No, yani usinichukulie mimi kupika pale bro. Zungumzia na watu wengine ambao wana kama hiyo unaoisema wewe.
Wana situation kama hiyo.
Yaani lazima wewe wako wanne. Zamani walikuwa wanaweza kusema mtu anaweza kuoa wake wanne. Kwanza wanaume wa zamani walikuwa magiant, wana nguvu, wanakula vizuri, chakula ni natural. Umeelewa? Hawana mambo ya ajabu. Sasa hivi malazi mengi. Tumeelewa? Kwa hiyo hatua hizo zana za zamani usilete sasa hivi. Huwezi, mwanaume analia chips mayai. Ugali ukisema unasema naogopa nitakimbiza, unaweza kuoa mke wa pili. Mwanamke wako mmoja tu anakushindwa. Utaweza mke wa pili wewe? Waache hizi zana. Zamani zilikuwa hizo, zama zilikuwa zamani. Na sasa hivi uongo hawawezi. Wanaume wanatumia Viagra. Utaweza kutumia Viagra, si utakufa wewe?
Tayari sana.
Huwezi kumiliki wake wanne.
Uchebe anatumia kwani?
No, hapana, nimesemea kutokana na hali ya general ilivyo, general si watu wote.
Generally.
Yaani tunapo kwamba ilikuwa zamani wanaume, si mlikuwa mnaona hata kwenye historia, wanaume wakubwa warefu wameshiba, wanakula ugali kilo moja, mwanaume anakula peke yake.
Kwa ujumla wake.
Sasa hivi kakaangu hata ukipewa uwezo kwanza unashangaa, mimi siwezi kula ugali, nataka chips mayai.
Hatari. Dona zito. Diet.
Can you imagine?
Diet.
Diet ya nini?
Unaambiwa diet nini?
We wanafeli.
Sasa Uchebe akijitosheleza kwa vyote hivyo utakuwa tayari aongeze mke wa pili, labda watatu mpaka wanne.
Kwa kweli mimi bado, yani bado sijajiridhisha.
Vigezo vyako wewe ni vipi?
Yani bado mwenyewe kwanza hawezi, anakwambia mimi sina, sioni sababu. Yani kuna sababu ndio unaweza kufanya mambo hivi hivi, huwezi kufanya bwana.
Okay. I like that. Mara nyingi sana ngoma zako huwa anaziandika Barnaba. Say My Name mlikuwepo naye mpaka South Africa, mkakwea pipa mpaka South Africa.
Yeah. Yes. Yeah.
Ilionyesha ni jinsi gani ambavyo Shishi anauamini sana mwandiko wa Barnaba. Na sio hiyo tu Say My Name, ngoma zako karibuni nyingi sana Barnaba amekuwa anashiriki, yes.
Kaandika yeye.
Lakini kwenye ngoma yako mpya nimeona Marioo amehusika. Je, ni kwamba Barnaba damu imeshaanza kuchoka, umeamua kuchukua kijana mpya, au labda kwa sababu sasa hivi Barnaba ana charge, kuna gharama ya kuandika wimbo, ndio maana umemkimbia umekuja kwa Marioo?
Hapana. Hapana. Hii nyimbo kwanza nikwambie tu, hii nyimbo hata ilikuwa isitoke. Barnaba alikuwa anataka nyimbo nyingine tena niandikie. Lakini nikamwambia Barnaba, yani Barnaba yeye kwanza na mapenzi sana na mimi. Hajawahi kunichaji 100 kipande, hajawahi. Siwezi kumpa hela mimi Barnaba.
Muda wote huo.
Yani nyimbo zote unazoziona hizi na hizi, hajawahi kunichaji 100.
Oh yeah. Oh yeah.
Na kuna nyimbo ameniandikia, sema tu tulitaka tumpe na mtoto naye.
Okay.
Yaani tumuonyeshe kwamba anaweza kuandikia watu, sio tu mimi. Najua mimi ndio naweza kuwa njia ya kumuonyesha kwamba ana uwezo gani yule mtoto.
Yeah.
Sawa, akaandikia na watu wengine. Kwa hiyo huwezi kusema eti leo sijaandikia nyimbo na Barnaba ati ndio tutafutie sababu. No. Barnaba anabaki kama Barnaba.
Na sio kwamba kuna issue katikati.
Hakuna issue yoyote, hakuna chochote.
Oh. Okay.
Yeah.
Kwa nini unajiita sana Shishi Trump?
Kwa sababu na maamuzi magumu.
Maamuzi magumu.
Yeah, najiamini sana.
Kwa mfano ni maamuzi gani ushawahi kuyafanya magumu ambayo unaweza ukayashare kwenye media?
Kwa sasa hivi sio tena Shishi Trump. Sasa hizi mimi ni Shishi Magu.
I like that. Exclusive right here.
Yeah. Kwa sababu uncle anavyoenda ndio natakiwa mimi, yani maisha ndio natakiwa tuishi hivyo.
Unawatumbua sana.
Upendi hiki, toa hiki, weka hiki, shughuli imeisha. Hamna sababu kubembelezana. Kwa sababu gani? Mimi naamini nimezaliwa ili nipambane na hali yangu na kufanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavihitaji, ambavyo ni vema.
Yeah.
Sasa wewe utalalamika leo hii umeamka LilOmmy asubuhi, hujafanya kazi yoyote ukasema tu maisha ni magumu.
Afu umekaa tu.
Umekaa. Never. Yaani utalaumu kila mtu, huwezi.
Yeah.
Yaani inuka, pambana. Mimi ninamsupport sana Mheshimiwa Rais kwa kweli. Ndio maana nimesema yani mimi ni mzalendo wa nchi yangu.
Unafuta ile Trump unaweka Magu.
Yeah, Trump nilikuwa nampenda na itikadi zake tu zile ambazo zilitrend, lakini I respect my president. Yeah.
Sasa hivi ni Shishi Magu.
Yeah.
Umesema unafanya sana maamuzi magumu, ni kama maamuzi gani ambayo unaweza ukashare?
Mimi kwa mfano, kwanza mimi mtu anipangii chochote cha kufanya. I'm living my life.
I like that.
Siwezi, siwezi, naweza, naweza. Nilichokiongea jana na leo siwezi kukifuta eti naogopa. Sina nidhamu ya hivyo. Siwezi, yani siwezi, yani kwenye kichwa changu hamna kitu hicho.
Haipo hiyo.
Hata ufanye, hata uje kunipa mabilioni kwamba futa cha jana siwezi kukifuta kwa sababu nitakuwa muongo. Na ibadilisha mentality yangu kuwa ya uongo, na mimi sio muongo.
Yeah.
Sio nimepatia kwenye mentality.
Mentality uko sawa sana.
Basi mdogo mdogo.
Imekaa hivyo vizuri sana eh.
Yeah.
Sawa, lakini bado sijapata ni maamuzi gani yani ukiachana na hivyo. Ukiachana na hayo yuko kufuta.
Maamuzi yoyote, hata kama ni mahusiano, maamuzi yoyote yale. Si unaelewa maamuzi? Chochote kile.
Wezi.
Mimi nikisema basi ni basi. Sitaki, sitaki, nitafanya, nitafanya.
Period.
Yes.
Limeisha hilo.
Hey.
Kizazi sana.
Yes.
The playlist.